Msomaji wako ni Hawa Bihoga. Kwanza muhtasari wake. Rais wa Ukraine ametolea mwito kwa mataifa kuongeza uzalishaji wa nishati. Jumuiya ya ECOWAS yaendeleza vikwazo dhidi ya Mali. Na waasi wa Houthi wailenga tena miundombinu ya mafuta nchini Saudia. Habari kamili. Doha. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyatolea mwito mataifa yenye utajiri wa mafuta na gesi kuongeza uzalishaji kufidia nakisi ya usambazaji wa nishati kutoka Urusi. Akihutubia kwa njia ya video kwenye jukwaa la Doha linalofanyika kila mwaka kujadili changamoto za ulimwengu, Zelensky amesema ni muhimu kwa mataifa kama Qatar kuongeza usambazaji wa gesi duniani ili kupunguza bei ya nishati. Amesema kutokana na uharibifu unaofanywa na Urusi nchini Ukraine, taifa lake litashindwa kusafirisha nje mazao na bidhaa zake, hali itakayoathiri ulimwengu mzima. Matamshi yake yanakuja wakati Urusi inaendeleza mashambulizi yake ya kijeshi nchini Ukraine na kupuuza mwito wa kukomesha vita kwa njia ya mazungumzo. Lviv. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine Iryna Vereshchuk amesema makubaliano yameafikiwa juu ya kuanzishwa kwa njia 10 za kiutu leo Jumamosi kuwaruhusu raia kuondoka maeneo yenye mapigano makali katika miji na majiji nchini humo. Akizungumza katika televisheni ya taifa, amesema raia wanajaribu kuondoka kutoka katika mji wa bandari ya kusini uliozingirwa wa Mariupol kwa kutumia magari binafsi kutokana na vikosi vya Urusi kutoruhusu mabasi kupita katika vituo vya ukaguzi karibu na mji huo wa bandari. Urusi na Ukraine walilaumiwa kutokana na kushindwa kufanya kazi kwa njia za kiutu wakati katika wiki za hivi karibuni. Wakati hayo yakiendelea, vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa mji wa Slavutych, sehemu ambayo ni makazi ya wafanyakazi wa kinu cha nyuklia cha Chernobyl. Hayo yamethibitishwa leo na gavana wa mkoa wa Kiev Oleksandr Pevyuk. Accra. Jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imesema itaendelea kuiwekea vikwazo Mali kutokana na utawala wa kijeshi nchini humo kuchelewesha mchakato wa kurejesha utawala wa kiraia. Msimamo huo umetolewa licha ya uamuzi wa siku ya Alhamisi wa mahakama ya Umoja wa Kiuchumi na Fedha ya Afrika Magharibi iliamua ECOWAS kusitisha vikwazo dhidi ya Mali. Katika kilele cha mkutano wa viongozi wakuu wa mataifa ya jumuiya hiyo uliofanyika nchini Ghana, ECOWAS pia imetoa onyo kwa watawala wa kijeshi waliotoa madaraka hivi karibuni nchini Guinea na Burkina Faso na kuwataka viongozi hao wa kijeshi kuwasilisha mipango iliyokubalika ya kurejesha utawala wa kiraia. Jumuiya ya ECOWAS inataka Mali iandae uchaguzi katika muda wa miezi 12 hadi 16 inayokuja, lakini watawala wa kijeshi wanasema muda huo ni mfupi. Jeddah. Shambulio la waasi wa Yemen dhidi ya mtambo wa mafuta wa Saudi Arabia limesababisha moto mkubwa karibu na uwanja wa mashindano ya magari ya Formula 1 mjini Jeddah hapo jana. Shambulio hilo ambalo ni sehemu ya mfululizo wa mashambulizi dhidi ya miundombinu ya shirika la mafuta la Saudi ya Aramco limetokea wakati wa mazoezi kwenye uwanja yaliyokuwa yakitangazwa mubashara kwenye televisheni. Wimbi hilo la mashambulizi linakuja kuelekea kumbukizi ya miaka 7 ya uingiliaji kijeshi wa muungano unaoongozwa na Saudi Arabia dhidi ya waasi nchini Yemen, taifa ambalo linakabiliwa na mzozo mkubwa wa kibinadamu. Katika kujibu hujuma hizo, Saudi Arabia imefanya mashambulizi leo asubuhi kwa kuvilenga vituo vya kijeshi vya waasi wa Houthi nchini Yemen. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington.
Marekani imesema imefuta mazungumzo yaliyokuwa yamepangwa kufanyika mjini Doha na kundi la Taliban baada ya watawala hao wa Afghanistan kuzifunga shule za sekondari za wasichana. Akitangaza uamuzi huo jana Ijumaa, naibu msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani Jalina Porter amesema endapo uamuzi wa Taliban hautabadilishwa utawaumiza vibaya watu wa Afghanistan, kuathiri matarajio ya ukuaji wa uchumi wa taifa hilo na malengo ya Taliban kuboresha uhusiano na jumuiya ya kimataifa. Uongozi wa Taliban unaendelea kuzifunga shule za kumradhi, uamuzi wa Taliban kuendelea kuzifunga shule za wasichana ulikuja kufuatia mkutano wa Jumanne iliyopita wa maafisa waandamizi wa kundi hilo katika mji kusini wa Kandahar, wakati ambapo wasichana hao walikuwa wakijiandaa kurejea shuleni kwa mara ya kwanza katika muda wa miezi 7. Geneva. Mtaalamu wa ngazi ya juu ya Umoja wa Mataifa ameilaumu jumuiya ya kimataifa kwa kuruhusu miongo kadhaa ya ukaliaji kimabavu wa ardhi ya Palestina uliofanywa na Israeli kugeuka kuwa mfumo wa ubaguzi na utengamano. Michael Lynk, afisa wa Umoja wa Mataifa anafuatilia hali ya haki za binadamu katika maeneo yanayokaliwa na Wapalestina, ameungana na ukosoaji unaoongezeka dhidi ya sera ya Israeli kwenye maeneo hayo. Akiwasilisha ripoti yake ya mwisho mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva, afisa huyo amesema ukaliaji wa kimabavu wa Israeli kwenye ardhi ya Palestina umekita mizizi zaidi na kugeuka ukandamizaji. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW Maoni.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo msikilizaji, popote unapoitegea sikio idhaa hii, na karibu sana katika makala ya wiki hii ya mazungumzo kwenye meza ya duara. Leo hii tunaurejelea mzozo mkubwa unaoigubika dunia wa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, tukijikita lakini juu ya namna ulivyoanika kweupe udhaifu uliopo katika mfumo wa kuhifadhi amani duniani ambao msimamizi wake ni Umoja wa Mataifa. Katika mkataba ulioanzisha umoja huo wa Mataifa tarehe 26 Juni mwaka 1945 mjini San Francisco huko Marekani, nchi zilizoshiriki ziliazimia kuvinusuru vizazi vya baadaye na msiba wa vita kama uliokuwa umeshuhudiwa katika vita vikuu vya kwanza na vya pili, na kulinda amani na haki za msingi za watu katika ubora na ustahiki wa mwanadamu bila kujali jinsia, kabila, utaifa, udini wala tofauti nyinginezo, na baina ya mataifa makubwa na madogo. Haya ni kwa muhtasari tu wa malengo hayo. Ndiyo, tangu wakati huo dunia imekwisha kumbwa na mizozo chungu nzima na malalamiko ya kushindwa kwa Umoja Mataifa kutekeleza majukumu yake yamekuwa yakisikika. Tunapoandaa kipindi hiki, vita vya Ukraine vimetimiza mwezi mzima na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambalo ndilo lenye dhamana ya kusimamia amani ya dunia halijaweza kupitisha azimio lolote kuhusu vita hivyo. Makala hii inajadili sababu za mkwamo unaoshuhudiwa katika Umoja wa Mataifa na kwa nini tofauti na mizozo iliyopita, mara hii tunasikia sauti zikipazwa kutaka umoja huo ufanyiwe mageuzi. Na je, mageuzi hayo yanawezekana?